So mimi ni Kennedy Songa Songa. Najua watu wengi na watu wangu na mafans wangu wanalia na wajui wataingia kwa nyumba ya nani. Kama nyumba yangu ndio walikuwa wanakuja, wanaingia kama watu wa wantam. Je, waliniona kwa State House, sasa wataingia kwa nyumba ya nani? Ndugu yangu nasema hivi, wacha kulia kama wale ambao hawana hope. Bado natembea. Wacheni kulia. Hata Biblia imeandikwa tu vizuri. There is life after death. There is life after death. Hata mtu akikufa one day one time tutapatana na yeye. Analala, hajakufa.
Anapumzika.
Hata mimi Kennedy Songa Songa, ndugu yangu, kuna wa mafanzi wangu niliomba ruhusa niende hapo because akina mjukuu alikuwa na group na mimi ni member. Wakasema Songa Songa unaenda na promise ukirudi wantam. Nikamwambia kama fans wangu ndio wamesema ni wantam, mimi ni nani nipinge? Bado nasema ni wantam na ni siku zote.
Kuzombo siku zombo
Nataka kumwambia watu wangu hivi, nimerudi na tena sasa nimerudi na evidence. Sikuwa na evidence. Sasa waje nipe watu evidence. Kusema tu kweli, mtu ni muongo. Usione hivyo. Wengine wanasema oh, tulikula mchele. Ndugu yangu, ile ilikuwa taksi yangu. Hata ingekuwa watu wanabeba mafanzi wangu wantam, ningekuja nayo hapo watu wakule, lakini walikuwa majeshi waliweka tu security ilikuwa pale, hakuna kubeba. Ndugu yangu wantam, nilijaribu hata vile naweza weka, ndugu yangu ningebebea, lakini usijali, nimekuja na ukweli. Ndugu yangu Gachagua ni mtu mmoja anasema kweli hapa Kenya. Gachagua alisema Ruto ni muongo. Ndugu yangu ni muongo. Sababu gani ni muongo? Jana tulikuwa pale kwa mambo ya empowerment, wanawake walikuwa wanapiga nduru hapo. Wewe umesahau na State House. Mjukuu niliacha hapo because mimi nilichoka. Mjukuu alitoka State House saa 1. Wewe umesahau na State House watu walia mpaka saa 1. Akinuria.
Bila
Wanawake wanapiga nduru.
na mikono
Alisema mambo ya nduthi. Ndugu yangu, watu wa wantam wako hapa nyuma yangu. Ningekuwa na nduthi mimi sijui kuendesha nduthi, ningeandika hata mtu mmoja alete naye pesa hapa.
Hiyo hiyo umeongea
Wakasema ni mambo ya kompyuta vile tulikuwa tumeandika. Hakuna, bado natumia simu yangu ya kawaida. Unaona? Wakasema ni 2000. Ndugu yangu, line ID yangu bado iko kwa hii nyuma ya hii simu.
Ilikuwa mchele.
Unaona? Wakasema ni ID na namba ya simu, walikuwa wanafanyia watu verification. Wanaangalia hizo vitu kama inapatana. Ndugu yangu, tuliingia late, tukapata kama watu sasa wanaingia tu randomly. Ulikuwa unafanyiwa tu check up na wanajeshi. Ndugu yangu, kufika pale mambo ya 2000 mimi pia bado sikupewa.
Ulirudi na nini?
Mchele.
Ulikuja na nini?
Mimi nilikuja na mguu yangu, nilienda na mguu yangu kwa gari. Vitu niliona nilikanyaga State House peke yake.
Walikuja mchele.
Kuboja mchele. Ukuboja
Sasa nasema hivi, wamesema mchele, hiyo ilikuwa taksi yangu, ni vitu nimesema. Hata ingekuwa ni bebe, ningeletea watu hapa.
ihesabika kwa nduthi.
Na hata hiyo mchele haikuwa vizuri, haikuwa vizuri, haikuwa vizuri, haki ya Mungu.
Chumvi ilikuwa.
Ilikuwa chumvi.
Nasema hivi, ndugu yangu, unaweza uliza hata Musa wana hawa alikula hiyo, alikula vizuri ama alikula gani?
Uganda ama wapi?
Ilikuwa biriani.
Huyu ni mtu namtolea kofia because ni mtu wa serikali, lakini leo hii natamani akuje sana asupport Ruto kama tupage rake kwa debe hapa. Akuje aseme mtu anasema tu kweli. Kama Mos ndiye amedanganywa, Kenya ndiye apewe. Mimi ni nani nipewe ndugu yangu? Mimi ni nani? Na mimi nampinga. Na hata wanajeshi pale walikuwa wanapiga na mimi picha wanasema, "Hey, ndugu yangu wewe ni opposition tumekubali na yeye. Na wewe leo umekanyaga sasa." Tukamwambia mimi kitu ilinipeleka pale kuchukua information kama mtu anasema tu kweli. Ndugu yangu, watu walikuwa wanalia. Watu walikuwa wanalia. Nilikuwa najua pesa inaenda pale, watu wanapata 10 million, 10 million. Nikikuja hapa nitoa hapa 1 million watu wabunge wa kule. Ndugu yangu, watu walisiwe, niko bure. Sina. Sina hata watu wako hapa ndio wanafaa wanichangie. Mimi pia niende naye mahali.
Sio hata panji.
Kama 200 ndizo sikupea panji ingetoka wapi? Sasa nataka kumwambia watu hivi. Ruto aliongea, akapanga, akasema hata ako na plani ya kuchukua vijana 400,000 wapelekwe ng'ambo wafanye kazi. Kama ile pikipiki moja ndio tuwezi pewa, tuko na hakika watu wataenda huko.
Fanya nini?
Kwa ndoto.
Sasa mimi nasema Bwana, one time is real. Na ndugu yangu, ni ujue watu wanasema huyu msichana ni tamu, huyu msichana ni tamu. Wewe pia jaribu sana ulale na hii ujue utamu yake. Watu wanasema huyu ni muongo. Mimi jana alinidanganya na naona hivi.
Na macho mbili.
Alidanganya. Sasa wale watu wanasema ili sasa alipeleka tumwe. Sikupeleka, nilienda kufanya investigation. Huyu Ruto anasema ukweli ama uongo? Huyu jamaa ni muongo.
Kushuhudia
Suti zilikuwa ngapi?
Alafu huyu jamaa kuna mdomo tamu. Ako na mdomo tamu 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 tamu. Alafu anasema vijana, alikuwa anasema vijana oye, vijana oye.
kama sambusa. Kama sambusa.
Sasa alisema mambo ya bottom up tena. Kidogo tena, almost kidogo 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 kidogo.
Serikali sasa hivi serikali.
Sasa anasema hivi kidogo. Sawa, nasema nikimalizia kidogo tu kidogo tu.
Oh, malizia malizia.
Nasema hivi. Huyu alikuwa anasema hadi aliingia pale kuempower wa vijana bottom up. Akasema pale niliweka pale nitoe pesa kwa wale wakubwa nilete pesa chini. Ndugu yangu, hakuna mtu alipewa pesa. Second to that, majenzi walikuwa wanasema vile mtu anaweza ingia State House. Mimi deni niko naye ya State House ndugu yangu.
Kuna njia.
Mimi pia nauza mchele. Kama mtu anataka mchele yake nilikula, akujie. Akujie wangi yake akujie. Nije Omos tunaenda na yeye, nitampea pishori ile nilikula.
Sinaenda sasa hivi. Kuna Sorry.
Nilikula, nyamaza, nyamaza.
Sindano, sindano.
Nilinyamaza. Nataka kumwambia huyu, najua mchele type zote.
Eh, eh, eh.
Niko na sindano, niko na sindano special, niko na pishori, niko na biriani na niko na pishori moshi.
Eh. Biriani.
Na ile kitu nyamaza, Nyaero pia iko.
Hauna nyaero. Au
Haya, nyamaza. Nyaero, nyamaza tu, Nyaero kupata Nairobi, nyamaza, nyamaza tu.
unauza unauza omena, omena pia unauza omena.
Nyamaza tu. Omosi nyamaza. Nyamaza. Na Nyaero kupata Nairobi ni ngumu.
Anauza omena.
Are you getting me? Nyaero kupata Nairobi ni ngumu. Sasa kupata ni ngumu.
Sasa unaenda
Sasa nataka kumwambia Omosi, nataka kurudisha ile kitu tu alipea.
eh,
Pishori.
Nasema mbele yenu hapa.
eh, eh,
Hiyo mchele nilipewa ni kama mpisori moshi.
Mapishori.
eh, eh,
Unaona? Nataka niende nipewe moshi.
eh.
Pisori piwa imetoka Ruto kule hiyo kitu yake.
Kuna kitu moja, kuna kitu unasahau.
Sawa. Sawa.
Ulikula vitu mingi sana.
Ah, hakuna.
Wewe pale ilikuwa mama.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Sawa, sawa, sawa. Sawa, sijakataa. Sijakataa. Nyamaza.
Unasema Ruto
Nyamaza. Nasema hivi, nasema hivi.
na alikula pilau.
Nyamaza, nyamaza. Nasema hivi.
Sema unaenda kwa buchari, unaenda kwa buchari.
Nasema hivi, nyamaza, nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Nasema hivi.
Tema, tema.
Mbele yenu. Mbele nasema. Nataka kumwambia Musu, just give me time.
Eh.
Nataka kumwambia Musu hapa.
Yes, yes.
Mchele ilikuwa ni kama quarter. Nyamaza.
Nyama.
Quarter.
Eh, eh.
Nyama ilikuwa ni kama quarter.
Maji, maji, maji.
Lakini nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Maji, nyamaza. Maji, Mosa anakuja anasema maji.
Eh, maji.
Namwambia pale ungekuwa maji because ungekunywa maji because weather ilikuwa mbaya sana.
Maji. Haya,
Soda, sawa. Soda sikukunywa.
ulikunywa tena.
Sikukunywa, nyamaza. Nyamaza. Nyamaza, sikukunywa. Nyamaza. Mingi sawa. Sawa. Nataka kumwambia boss hivi, nyamaza, nyamaza ndugu yangu, nyamaza.
Naongea.
Mimi nimejua nakuanga na tempa mbaya. Unaweza fanya nimefanya hivi nikuumize. Nasema hivi, mimi as mimi Kedi Songa Songa, Omos nyamaza, nyamaza.
Kwani wewe ni
As mimi Kedi Songa Songa, sitaki mambo mingi na nimesema Omos, hizo total hizo vitu nikipiga
naona. Unaenda kulipa na inakuja pesa ngapi?
inafika kama 300. Fire, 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 ilikuwa yangu. Bas. Fair.
Malusi.
Kutoka Mama Lucy ni 50 mpaka huko. Ni 50.
Hakuna.
Ni 50.
Bana
Abuja ni 50. Kulingana na time.
ni bei yetu si yako.
Hapa nasema nyamaza, nyamaza. Nyamaza ni 50.
Eh, eh, eh,
Omos, nasema hivi. Sitaki kukutumia Omos pesa, niko naye hapa.
eh.
Nasema hivi.
Unanipea cash.
Wewe nyamaza. Wewe ni mtu wa two term.
Yes.
Wewe ni two term.
Yes.
Wewe ni two term.
Yes.
Ndugu yangu, hiyo pesa 350 nipe nani, sio Omos wanawa. Nitumie nani?
Ah.
Nataka watu wagawe hao watu wa two term.
Ah.
Nipe nani? Nyamaza. Nipe nani? Nipe nani pesa? Nipe nani pesa yake? Nipe nani? Omos, haleluya. Nikupee ama nipe mtu?
Nipe.
Nipe.
Haya, haya, haya.
Ah, nataka.
Asante sana.